Na sisi tatizo kubwa tulokuwa nalo, mtu akikuletea maneno wayachukua mazima mazima bila ya tathabut. Na Mwenyezi Mungu anatukataza kitambo, injaakum fasikum binaba'in fatabayyanu. Tabayyun inatakikana, tathabut. Mkiletewa habari kwanza ifanye nini? Tathabut. Kwanza ifuatilieni, ni sawa. Wewe uangalie ni sawa si sawa, lichukua zima zima. Majumba mangapi yamevunjika kwa sababu ya maneno ambayo kwamba hayana uhakika, ni maneno ya kusema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja mambo matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayachukia, akasema moja ni nini? Qila wa qal. Fulani amesema, fulani amesema, yasemekana. Mara ngapi imetatanisha kati ya ndugu? Mara ngapi imegombanisha kati ya wafanyabiashara? Mara ngapi imekosanisha kati ya wanandoa? Qila wa qal. Analetewa maneno mfalme na yeye anayachukua mazima mazima. Na Mwenyezi Mungu anaamrisha tathabbut. Nyumba zimefika kuharibika kwa sababu ya qila wa qal. Anasema safari moja kuna mama nyumbani, baada ya kupika chakula kisha kuwa tayari, akamwambia binti yake, mpigie babako simu, mwambie chakula tayari aje kula. Binti akishika simu akipiga, anamwambia mamake imepokelewa na mwanamke simu. Mama tayari bila kufuatilia, tayari damu ishaanza kuchemka, anaanza kutoa maneno. Sisi tunapata tabu huku, twaungua mikono, twapigwa na moto, yenda kwa maharawara wake, yeye anaenda kwa wanawake wake huko, ngoja atanitambua akija. Baba akija anapokewa na mwiko wa kupikia mlangoni. Mama mkali ataka kumpiga, amwambia utanipa talaka yangu tu leo, sitaki maneno. Kazi yako kwenda kwa wanawake tu, kazi yako kwenda kwa mahawara. Baba anashangaa, kunani? Sauti ikainuka juu mpaka majirani wakaja, kuna nini? Wanataka kuamua kesi. Mama mkali anamwambia huyu anatoka nyumbani anakwenda kwa wanawake wake huko, sitaki mimi kumuona tena, nataka talaka yangu tu mimi leo. Majirani wanamuuliza, kwa nini unatamka maneno hayo? Ushahidi uko wapi? Anaambia muulizeni binti yake. Nimemwambia mpigie simu akashika mwanamke. Majirani wanamgeukia binti, wanamwambia kweli umepiga simu akashika mwanamke? Sema naam, umepiga simu akashika mwanamke. Ankwambia nini mwanamke huyo? Asema ameniambia samahani, nambari unayopiga haipatikani kwa sasa. Kumbe ni wa Safaricom.